إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون أما بعد. Ndugu zangu, leo nawaletea mada ambayo inasema jinsi ya kumuondoa jini wa chooni anayeonekana. Jinsi ya kumtoa jini wa chooni anayeonekana. Katika mada iliyopita tumezungumza jinsi ya kumtoa jini wa chooni asiyeonekana. Maana unaweza kuingia chooni ukapigwa dafurao na jini, ima umeingia bila dua, ima umeingia umemkojolea, umeingia umemnyea, umeingia umemtemea, umeingia umemkanyaga ya mistarehe. Maana tulisema wao kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yao ni wako wanaoishi chooni, ndio maisha yao, ndio maisha yao yote, anaishi chooni. Kwa hiyo unaweza kuingia ukamkanyaga, ukamnyea, ukafanyaje, akakuangusha chini, na atakapokuangusha chini ugonjwa unakuwa mkubwa. Tumeeleza katika mada na zilizokwisha tangulia, ukitaka kufuatilia namba 1, mada ya namba 1 iko namba 1, iko namba 2, nadhani iko namba 3. Naam, unaweza ukafuatilia hizo katika chaneli yetu ya Imamu Mohamed Malina. Unaandika hatari ya watu wanaoanguka chooni au bafuni, au hatari ya watu wanaoanguka chooni na bafuni. Ukiandika hivyo kwa idhini ya Allah utakuwezesha, utaiona mada na utasafidi vizuri. Na leo tulitaka tuzungumzie sasa, na ya mwisho iliyopita tuliyomalizia tulizungumzia hiyo kwamba namna gani utamuondoa jini wa chooni asiyeonekana, ambaye ndio umeingia umemkanyaga umemnyea, kwa sababu wewe umuoni, yeye anakuona, basi anakudondosha. Akisha kudondosha unakuwa ni ugonjwa, na tukashauri kwamba si vizuri maradhi kama hayo kuwa unaanzia hospitali. Maradhi kama hayo unaanza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma Qur'ani. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni ponyo. Ukimtawakali Allah sawa sawa, msomaji wewe ambaye naweza hiyo ima wewe mwenyewe tukazungumza, unaweza wewe mwenyewe angalau kwa huduma ya kwanza ukaanza kujisomea, kama fahamu zitakuwa bado zipo, anza kujisomea dua. Dua ziko nyingi katika Uislamu. Hata ukisema bismillahir rahmanir rahim ni dua. Unaweza ukajishika sehemu unahisi kabisa hapa ndio nimeumia sana, ukasoma bismillahir rahmanir rahim nyingi kabisa, kwa idhini ya kuondosha, kwa ajili ya kuondosha hilo tatizo lililokupata bafuni. Utakuwa umefanya jambo kubwa sana na utakuwa umemtenza nguvu shetani. Huyo ni jini tu ambaye anaishi chooni, ima umemkwaza, kwa kumtemea, kwa kumnyea, kwa kumkojolea, ima amewekwa tu na wachawi. Pia wachawi wanatumia hiyo, anaweza kumweka jini bafuni akawa amekudondosha, au chooni akawa amekudondosha, kwa sababu ni lazima mchawi anajua lazima chooni utakwenda, lazima katika maeneo ambayo huwezi kukwepa kwenda kwa siku ya unayekula chakula ni chooni, lazima utakwenda. Kwa hiyo anakuwekea pale jini, afu jini anakudondosha. Kwa hiyo leo tutafundisha namna ya kumuondoa jini wa chooni ambaye anaonekana, na huyu ni jini hatari kabisa, ni jini ambaye ameharibu maisha ya watu wengi, jini ambaye yeye ukienda bafuni ima chooni ndio utamuona. Na utajijuaje kama una jini huyu? Mgonjwa atajijuaje? Mgonjwa atakapokuwa anaingia chooni atakuwa anapigwa na mtu, yani atakuwa anamtokea live, ima anampiga, anapigwa mgonjwa, ima anamtisha jini yule, anamtisha, ima anaanza kumchezea chezea mithili ya mume anapomchezea mkewe, anamchezea chezea, atamshika sehemu za siri, na wengine anamfanyia, anamuingilia kindoa, yani anakuwa yule jini alikwisha kusibwa akiwa chooni akaingia katika mwili wako, basi yule jini anakuwa muda wote anakufikirisha kwenda chooni. Tulizungumza dalili ya mtu alisibiwa jini huyo chooni.
Sasa huyu ni jini ambaye anakuwa anakufikirisha kwenda chooni, lakini kwa ajili ya kwenda kukufanyia yale ambayo anataka kukufanyia. Ndio utaingia chooni, atajitokeza. Baada ya kuwa amejitokeza, ima atakupiga, ima atakutisha, ima atakuchezea chezea sehemu za siri, alafu atakufanyia uzinifu. Kwa hiyo ni jini ambaye lazima tutoe elimu kubwa, lazima tuelimishe watu ili wamjue. Kuna watu wanateseka sana na jini huyu. Unaweza ima akawa anajitokeza kwa mbila ya binadamu unamuona kabisa, sawa, lakini kuna wapo ambao pia wanakaa chooni, anajitokeza chooni, kuna mtu tabia, kuna mtu yani yeye ameshaona jambo la kawaida kwamba yeye akiwa chooni anatokewa na kitu fulani. Pia ni mithili tu wa jini huyu, anaweza kuwa nyoka. Kuna mtu akienda chooni lazima akutane na nyoka. Nyoka anaonekana mara moja anapotea, nyoka anaonekana mara moja anapotea. Kuna mmoja aliye kunishtakia pia, yeye alikuwa akienda chooni mara aone mkono, anaona mkono katika kidirisha cha choo, mkono kama unampungia hivi, anakimbia, anahisi kuna mtu nyuma chooni, lakini kumbe akigeuka akienda chooni anakuti mtu. Kwa hiyo ni jini ana mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuwa vinakutokea pale chooni, kwa wale ambao wanatokea tokea na vitu akiwa chooni tu, kwamba lazima hicho kitu kimtokee, au huyu ni jini, huyu ni jini ambaye ni hatari kabisa, jini ambaye kavuruga mambo mengi. Na tuzungumza kisa cha mama mmoja ambaye alikuwa akifanyiwa uzinifu na jini wa hivi, na siku moja mumewe hayupo, amefika akakuta bado anabisha hodi usiku, ilikuwa usiku, anahisi kama ndani mkewe yuko na mume. Mara hivi mapenzi si mapenzi, hivi na hivi, purukushani nyingi. Alivyobisha hodi tu ile jini akakimbia. Jini alivyokimbia mume akafunguliwa na mke. Mke baada ya kumfungulia anaingia ndani, akuti mume yote. Anamwambia, mbona wewe ulikuwa na mume humu? Anasema hapana, mimi sikuwa na mume, mume wangu, yani mume wangu mimi na shida hii. Hii shida ninayo muda mrefu, kila nikitaka kukwambia nakuwa mzito sana. Yaani hii na hali yangu hii na muda mrefu, jini anakuwa ananitokea ukiwa haupo, anajitokeza kabisa katika vile ya kibinadamu na ananipiga, wakati mwingine ananichezea sehemu za siri na ananiingilia. Na wakati mwingine anafikirisha kwenda chooni, nikienda chooni ananifanyia. Wakati mwingine anafikirisha kwenda bafuni, nikienda bafuni ananifanyia. Kwa hiyo huyu ni jini anakuwa amekaa kwenye fahamu za huyo mgonjwa. Sasa lakini ni jini ambaye alimpatia chooni kwa sababu ya kuingia chooni bila utaratibu ambao tumefundisha katika mada zilizotangulia. Tumefundisha utaratibu wa kuingia chooni ambao tukidumu nao na ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni sunna. Ukaishi maisha hayo, wallahi lazim jini hawezi kukudhuru akiwa utakapokuwa chooni. Kwa hiyo leo tunataka tufundishe namna gani ya kumuondosha huyu jini ambaye ni jini wa chooni mwenye kuonekana. Ametufundisha hapa Sheikh huyu katika kitabu chake Al-Minhaj Al-Qur'ani, kitabu ambacho Al-Minhaj Al-Qur'ani bimaana mwongozo wa Qur'ani, ni mwongozo wa Qur'ani fi ilaji sihri wal masi shetani, katika kuondoa uchawi na mtu aliyesibiwa na shetani. Ni kitabu cha Sheikh Usama Muhammad Al-Aufi. Sheikh huyu kaeleza namna gani ya kumuondoa jini huyu. Anasema iraji dhuhurihi fil hamam, ni kuondoa muonekano wake, yani huyu jini anaonekana chooni, namna ya kumuondoa katika choo. Namba moja anasema antad'u bidu'i sabiq ma'a rafa'a sauti bi, ni kudumu na kuomba dua wakati unaingia chooni pamoja na kuinua sauti, pamoja na kuinua dua isomwe kwa sauti. Kwa kweli inapendeza wale watu mnaingia chooni, ni vizuri ile dua ya bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith uisome kwa sauti, ni aula zaidi, inapendeza zaidi kwa mujibu wa maelekezo ya mwanachuoni huyu. Na namba mbili anasema yani utaratibu wa kusoma dua ni muhimu kabisa kama alivyoeleza katika namba moja. Usiache kusoma dua ya kuingia chooni, utasibiwa na jini huyu. Lakini ukadumu na utaratibu wa kusoma dua, utakuwa umemshinda jini huyu na hatakufanyia lolote biidhnillahi taala. Amesema namba mbili, yamkini la ahadi afrada asrataha an yash'ari ila dawrati miyahu biyadihi al-yumna min al-kharij au ahadi asabi'ahu. Anasema Mmoja wenu yeyote atakayekuwa amesibiwa na mgonjwa na jini huyu, bi maana yeye kila akienda chooni anamkuta jini, anamkuta mtu anajigeuza, jini anajigeuza anakuwa mtu, au anakuta kitu chochote kinajigeuza kila anapokuwa chooni. Anasema huyu mtu huyo ayashara ila dawrati miyahu biyadi al-yumna, anyoshe mkono wake wa kulia, yani aashirie mkono, sio mkono wake, aashirie mkono wake kile choo, akiashirie choo kile, akiashirie choo kwa mkono wa kulia, min al-khariji, katika kumuondoa huyo jini humo chooni, au ahadi asabiahu, au anyoshe kidole chake cha shahada. Yani unyoshe kidole chako cha shahada, ukinyoshe choo. Ukishafanya hivyo, anasema wayaqra'u hadhihi surati biniyati tard amali al-hamam, asome sura hizi kwa nia ya kumfukuza jini huyu wa chooni. Usome sura hizi. Anaendelea anatueleza Sheikh, anasema wa hadhihi sura hiya, na hizi sura ni, anasema ayatul kursi thalatha marati, usome ayatul kursi mara tatu. Ayatul kursi ni aya ya 253 katika 255 katika surati al-Baqara. Aya ya 255 katika surati al-Baqara, aya inasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ila akhir al-aya, mpaka aya mwisho, mpaka mwisho wake unaisoma yote, unaisoma yote ayatul kursi mara tatu. Alafu anasema namba 2, anasema sura ya pili, anasema alhumaza sab'a marrat, mtu asome alhumaza sab'a marrat, wailun likulli humazatil lumaza, usome hiyo sura mara saba. Anasema azilzala, asome surati zilzala thalatha marati, mara tatu. Wakati huo ameashiria kidole chake cha shahada katika hicho choo, kabla hajaingia bado yuko mbali, bado amekaribia choo. Yaani ukikaribia choo nyoosha kidole, soma aya, soma ayatul kursi tatu, soma surati al-Humaza tatu, soma zilzala al-Humaza saba, soma azilzala tatu. Anasema falan tajidu shay'in biidhnillahi ta'ala, hatakuta chochote kwa idhini ya Allah mtukufu. Yani ukishafanya hivyo yule jini utakuwa umemfukuza chooni. Sisi Waislamu, Qur'ani ni shifaa. Allah ndiye amesema. Lakini utaona mtu eti ana matatizo kama haya, eti anatafuta waganga, eti wamfunge vifunge vitu, eti wamchanje, eti wafanyeje, wakati ni kusoma tu maneno haya. Na huyu anahangaika na waganga hawa. Madrasa kaenda, ayatu kursia nayo, alhumaza nayo, azilzala nayo, lakini ndio hivyo sasa. Hawa watu wanateseka Waislamu. Waislamu mnateseka na nyinyi kama sio Waislamu. Bora wale wasiokuwa Waislamu wao hawana mambo haya. Hawana dua za kuingia chooni, hawana utatokaje chooni, wao wanajiingilia tu. Lakini sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kitu. Yani tuna tabia moja ya kupuuza puuzia mambo haya, kitu ambacho si hakitaki Muislamu kupuuza sunna. Utakiwa kupuuza sunna. Yani watu wanaishi kisunna ni wanaishi maisha ya raha fi dunia wal akhirah. Muda wote unaingiza thawabu. Nakwambia wewe ambaye muda wote umedumu na sunna, yani asubuhi mpaka jioni mzani wako wa mema umejaza. Kwani Allah tunamkosea mengi? Allah tunamkosea machache, mengi ndio tunapatia sana. Sasa wewe unapokuwa kila muda kila kitu alichofanya Mtume sallallahu unakifanya hivyo hivyo alivyoelekeza, unaongeza katika mzani wako wa mema. Tuache kupuuzia sunna ndugu zangu, tuache kabisa kupuuzia sunna. Kwa hiyo maneno haya ni kusoma tu hizi, kusoma Ayatul Kursi, unanyoshea kile kidole, unasoma Ayatul Kursi, unasoma sura Al-Humaza, unasoma Azilzala, unakuwa tayari umemfukuza ile jini. Ana lazima atoke, aweze kukaa katika choo hicho, aweze kukaa na aweze kukutokea mpaka utakidhi haja utamaliza. Kwa hiyo ni watu tu wamekuwa wavivu, wameacha dini. Watu wameona kabisa kabisa sasa hii dini yani ukiona kama yani hakuna huko hamna chochote, wengine paka wanaritadi. Unaona mtu eti mimi nimebadili dini, mimi hivi na hivi na hivi, paka unamshangaa. Yani elimu tu, elimu inakuwa haijaingia kwa watu, na wafikishaji pia wa elimu hizi pia ni wachache, na watu wa misikiti mingi hawawezi kuzungumza mambo haya. Misikiti mingi kabisa watu hawawezi kuzungumza mambo hayo. Ni mambo muhimu nyinyi mashekhe, maimamu, kufundisha watu. Watu hata dua za kuingia chooni hawajui, na vile watu hawapendi kukaa kwa ajili ya kusikiliza hata mawaidha hata nini, ni mtihani mkubwa. Lakini lazima tuwahimize watu na tuwafundishe watu, na ikiwezekana kuwatamkisha.
Kwamba dua ya chooni inasomwa hivi, wanarudia wote, wala usione kama ni kuna ubaya. Fundisha watu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wanateseka, wanahangaika nao na mambo haya, wakati sisi Waislamu kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ikhlasi tu kufanya kuamini kwamba maneno ya Allah hayawezi kushindwa na shetani, kuamini kabisa Qur'ani ni maneno ya Allah, sawa, na afu unatakiwa ukamtawakali Allah. Basi yeye mwenyewe amesema man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, atakayemtegemea Allah, Allah atamtosha. Sasa Allah hawezi kusema yeye mwenyewe alafu ukamtegemea akakuacha. Ni udhaifu tu na mazoea. Tuache mazoea kabisa kabisa, tuache mazoea. Vinginevyo sasa tutaathirika na sisi Waislamu, na wewe unaathirika na majini kama hawa. Eti Muislamu unaenda chooni, jini anakutokea, anakuchezea, anakuzini, alafu walivyo na akili wale walivyo ovyo. Yaani akimaliza tu kukufanyia uzinifu au kukuchezea kwa kupiga, anakaa kwenye fahamu zako. Kila ukitoka tu ukitaka kusema uweze kusema, ukitaka kumwambia mmeo uweze kumwambia, ukitaka kumsimulia mtu yote uweze, kwa sababu kisha kubana fahamu zako. Ndivyo maisha ya hawa. Kwa hiyo wewe utajiepushaje na hawa? Ni kujitahidi kabisa kudumu katika sunna. Kwa hiyo huyu jini anaondoshwa. Kwa hivyo wewe ashiria choo chako kwa kidole au kwa mkono kama Sheikh alivyotufundisha hapa, alafu unasoma maneno hayo, unasoma Ayatul Kursi, unasoma Al-Humaza, Azilzala, Ayatul Kursi 3, Al-Humaza 7, Azilzala mara 3. Ni vitu ambavyo ni muhimu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nakuomba kabisa mdumu na sunna hizi, itakuwa ni sababu ya kumuondosha huyu jini katika choo, na kadhalika utakuwa umemuondosha pia katika mwili wako. Unadumu tu na kusoma maneno haya kwa nia ya kumuondosha katika mwili wako. Au wallahi lazima akimbie, lazima. Kama yule wa kukudaka tu chooni, umeingia chooni amekudaka tu hajawekwa na wachawi, huyo rahisi tu mbona kumuondosha. Ukidumu na Ayatul Kursi kwa nia ya kumuondosha, lazima akimbie kwenye mwili wako na aweze kukaa kwenye mwili wako. Kwa hiyo ni vitu muhimu kabisa. Muislamu ukiwa unapata shida yoyote ya maradhi, anza kujisomea dua mwenyewe. Muislamu gani hata bismillah huwezi kuisoma? Bismillah ni aya. Lakini utaona Waislamu wanahangaika akipata shida eti anaanza hospitali, waende hospitali kwanza. Wewe umeanguka chooni, umeingia chooni unatembea vizuri, wewe mzima kabisa, kwa chooni umechuchumaa chooni ni pafupi, hata ukianguka hapa hakuna madhara. Lakini tu umeanguka umechuchumaa chooni, eti issue kama hiyo unaenda kwa daktari, ataweza wapi daktari? Hawezi. Hata asome amalize ma PhD si manini mavyeti aweke arundike hapo, hawezi kuondosha shida hiyo, wala hawezi kuiona kwenye vipimo vyake. Ataangalia, hataona kitu, atakwambia ni stroke, punguza mawazo, fanya mazoezi, jini anaendelea kusizi mishipa, baadaye damu haitembei, ndio watu wameparalyze, watu wako vitandani, lakini walisibiwa na jini wa hivi tu. Jini ambayo unamuondosha kwa Ayatul Kursi. Ukitia nia vizuri Ayatul Kursi yenyewe tunafyeka, inamaliza kabisa biidhnillah taala. Ni watu tu akida mbovu, ni watu tu wana mashaka na Qur'ani, ni watu tu wana mashaka na uwepo wa Allah, mpaka unawashangaa. Ni watu ambao wana mashaka na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tunaona leo Waislamu wana mailizi, leo tunaona leo Waislamu wana madunguli, Waislamu wana mambo ya hovyo. Allah tuongoze sana katika mambo haya. Kwa hiyo nakuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kutusupport pia, na kushare pia kwa ndugu na jamaa na makundi mbalimbali ili wapate faida. Ukishare mada kama hizi, basi utakuwa umesaidia pia kufikisha ujumbe kwa watu wengine ambao hawajawahi kupata mafundisho haya. Kwa hiyo wewe itakuwa ni sababu pia kuisupport channel yetu pia na kufikisha ujumbe wa Allah. Ujumbe kama huu ni ujumbe muhimu kabisa kwetu sisi Waislamu. Na kama umejaribu hicho kitu kimeshindikana, basi unaweza kutupiga katika kwa kusaidia ime mawazo namna gani tukakuelekeza kwa njia tu ya simu hiyo. Yaani ukiona una shida hiyo lakini bado haijaisha, mfanye juhudi, wewe tupigie simu katika 0767684818 ima 0621 047 314. Ukitupigia katika namba hizo tutakupa maelekezo, tutakusaidia, tutakupa mawazo ambayo yanaweza kukusaidia kuondosha. Ikishindikana basi hata sisi wenyewe tunaweza tukakudumia kwa njia ya simu, na biidhnillahi taala utakaa sawa sawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ma alaina illa al balaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.